Pakubwa kufuatia kiangazi kinachoshuhudiwa eneo hilo. Baadhi wamelazimika kutembea kwa mwendo mrefu kutafuta maji, hii ikawaweka baadhi ya vijana wa kike hatarini. Mwanahabari wetu Kimotho Karanu na taarifa hiyo.
Mito imekauka, wanyama wakisalia kutembea kilomita nyingi kutafuta maji, ila maji yanayopatikana ni machafu. Ni maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini na Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu.
Sababu kutoka zamani hakuwa hiyo moto na kauka, lakini leo hiyo moto na kauka yote, lakini tukauliza ni kitu gani? Watu wengine wakasema ni mvua kukataa kunyesha huko upande ya juu.
The rivers have dried completely. In fact, our major river, the Thiba River, which is down here, are dried, and now water is not flowing continuously. There are ponds. This water is dirty, it is green, it has the algae.
Ni taswira ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hili kwa miaka na mikaka, viwango vichache vya mvua vikishuhudiwa eneo hilo, na wakati mwingine wakazi wakikosa mvua kabisa.
Hii mambo ya mto kukauka, ukosefu wa maji ni sababu ya human behavior. Wenda kule misituni watu wamekata mbao sana, miti ya mbao.
Mambo ya Mungu ni mengi. What I'm trying to say, kama vile nataka kusema ni ati Mungu ndiye mwenye kila kitu. Mungu ndiye mwenye muumba, niwe mtuumba. Mungu ndiye mwenye kila kitu. Ukiangalia milima yote imeshakauka.
Wakulima katika eneo hili wamekuwa wakikadiria hasara, huku wengine wakisalia kusubiri msaada kutoka kwa serikali kuu.
Sasa tumepata shinda, kama kwangu wakati huu hakuna chochote, na nimeshatumia karibu 10,000 kupanda, kubelelea, lakini tulikuwa tukifikiria ati pengine mawele inaweza kukua, mtama unaweza kukua.
Maragwe ilikauka, mahindi ilikauka huko pande hii. Hata sasa wale watu alikuwa nalima na maji huko upande ya hiyo moto. Hata wewe iko na tabu sababu hata hakuna kazi huko, kulikuwa kunasaidikana, unaona watu wanafuna hiyo nyanya.
Wengine wametenganishwa na familia zao kwa ufukara. Wanawake wengi huku wakihofia kudhulumiwa kimapenzi wanaposafiri kwenda kutafuta maji.
Pia shinda kudhulumiwa, isipokuwa kimapenzi peke yake, kuchapwa na kunyimwa pesa na wazee wetu, kwa sababu like now ni wakati wa kuvuna. Wamama wengi hatuna ile uhuru ya kuweza kukaa chini na wazee wetu tuseme hii ndio tumepata gunia moja ya mahindi, tutauza kiasi ngapi, tutabakisha ngapi, at least tuweze hatujumuishwi na wazee wetu kifamilia kujadili mambo ambayo tutaweza kuwa pengine itaweza kusaidia kujijenga.
Mama mmoja alishikwa akanyongwa na mbuzi ikaenda, na huyo mama hana bwana, hata hana watoto, sio ni kudhuru.
Licha ya kuwa eneo hili ni kame, lina rutuba nyingi na ambapo chakula cha thamani kama mawele, dengu, maharagwe na wimbi hukuzwa, ila wakati mwingi vyote hunyauka kwa ukosefu wa mvua ya kutosha. Familia nyingi zikisalia njaa, wakati mwingine wanafunzi wakilazimika kukosa masomo na badala yake hutembea kutafuta maji na walimu wao. Kila mwaka wa uchaguzi, wanasiasa hutoa ahadi za uongo kwa wakazi katika eneo hili kwamba mabwawa yatajengwa kuwafaidi wakazi, lakini yote huishia wakati viongozi hao wanapoingia uongozini na wao huwakumbuka wakazi tena baada ya miaka 5 wakati wa siasa za uchaguzi wa kitaifa.
Now the government need to come and regulate by building or constructing a big reservoir to control the flow of that water. When there is enough water, the same reservoir can also be used to generate some electricity.
Our president, tafadhali, we beg you and we beseech you, you come and help us. See to it that we have something to continue with.
Hapa ni Ngiiri, kilomita 70 kutoka mjini Embu. Wafugaji wanapasua mifereji ya maji inayotumika kuwasambazia maji ya kunywa, licha ya kuwa wakati wa kiangazi maji yenyewe hayatoshi wateja kufuatia upungufu wa maji mitoni.
Kisha ya hayo, gharama ya maisha imepanda maradufu. Hayo ni baadhi tu ya masaibu ambayo wanapitia wakazi hawa wa Mbeere Kusini na Mbeere Kaskazini, na ambapo serikali sasa inahitaji kujua jinsi ya kutoa suluhu ya kudumu. Kimotho Karanu, TV47 kutoka eneo la Kanyuambora, Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu.